Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema mjini ni mipango. Na kila mtu ukimwona yuko mjini basi kuna maisha fulani ambayo anayaishi ya siri. Lakini ile siku ambapo siri zote zitakuja kuvuja, basi hapo ndipo mtu ataanikwa maisha yake halisi ni yapi. Unaona bwana, ni kama ambavyo watu wanaishi mjini kwa kujiuza. Siku bwana mambo yakija kuvuja, ndo ma connection na manini, okay, watu wanajua okay, kumbe fulani bwana ndo hizi kazi zake. Lakini pia kuna wengine ambao wanaishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu na wanafanya kazi zao zinawaingizia pesa, na kuna wengine ambao wanategemea waganga wa kienyeji, na wao pia kwa upande wao wanaishi na wanapata pesa. So Lulu Diva kuna voice zake bwana hapa zimeweza kuvuja alipokuwa akizungumza na mganga wake ili aweze kumwekea mambo yake sawa ya mnyokee. Anasema Lulu Diva anaongea na mganga, anamwambia kwamba zindiko la wimbo wa Andazi ambalo kamshirikisha Rayvanny pamoja na Whozu, ule kwamba X na Andazi bora nini bora sijui X na Andazi, nadhani wa wimbo watu wote mnaojua, nimekosa melodi yake nimesahau. Anamwambia mganga kwamba ule wimbo aisee, tuliwekea zindiko na wimbo umeenda mpaka vijijini na wapi. Kwa hiyo manake kumbe unapoona nyimbo za wasanii zina trend, kuna wengine ambao wanaenda kutrendisha kwa waganga wa kienyeji. Unaona bwana, wanaweka zindiko, wimbo una trendi kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali vijijini na kila sehemu. Lakini pia anasema sasa hivi anataka atengenezewe dawa. Anamwambia mganga kwamba mganga, naomba unitengenezee dawa nyota yangu ing'are, kwa sababu sipati show. Yani huu tuko mwisho wa mwaka, mwezi wa 12, lakini sipati show. Wengine wanapata show, kina Zuchu wako huko Rwanda wanafanya kazi, kina Nandy wanafanya mashow, lakini mimi nipo tu, sipati show. Mganga naomba unisaidie. Na mganga akamwambia basi usiwaze, usijali, nitumie kiasi fulani cha pesa ambacho nadhani walikuwa wameshaambizana. Akasema nitumie kile kiasi ambacho nilikwambia ili niweze kukufanyia mambo yako yawe sawa. Jamani, mimi nisiwe mwongeaji sana, tumsikilize hapo Lulu Diva akizungumza na mganga wake kwenye hizi voice ambazo zimeweza kuvuja, japo kuna wengine ambao wamekuja na komenti zao tofauti tofauti, lakini kabla sijakusogezea hizo komenti, tumsikilize Lulu Diva akizungumza na mganga wake.
Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Kheri.
Heri, namshukuru Mungu.
Alhamdulillah. Sasa wallahi tumekuwa tunakwama na kitu kidogo tu, tunakwama, nashindwa kuelewa, tunakuwa kama wapya wakati tuwafanya hivi vitu mara kwa mara, waelewa na kupigia simu, piga simu we, wallahi upokei, na ukipiga wakati mwingine wapa watu wapokea, nikiuliza naambiwa huko huko, sijui ndo mavideo sijui ndo manini hayo. Wallahi nashindwa kuelewa, na wajua wazi hivi vitu tunatakiwa tufanye hima, swala liishi. Na wewe mwishoni uwaga wasumbua wasumbua. Hebu tufanye hima kwenye hili.
Mtaalamu, mambo tu yanakuwa ni mengi, lakini inshallah nikitulia tu nitakutumia hiyo hela ya vitu, lakini naweza pia nikakwambia kwamba kwenye andazi tumetisha, yaani kama ni ile kafara tumeifanya mtaalamu, basi tumetisha na tumeua, kwa sababu andazi imeenda vizuri, imeenda mpaka basi huko vijijini nikienda nakwambia naisikiliza pia watu wanaitika, lakini sasa mtaalamu, nashindwa kuelewa mbona show sipati show mwisho wa mwaka huu, simu haziiti, naishia tu kuona wasanii wengine, wasichana wengine wanaenda kwenye show, mi sipati hizo show, ni nini?
Ndiyo, ndiyo, Allahu akbar, ndiyo, ndiyo, ndiyo. Alhamdulillah, mashallah, mashallah, mashallah. Nakuelewa, nakuelewa kiu yako ni nini, nakuelewa, lakini nasemaje?
Hebu tupige kidogo, tupige kidogo tushtue.
Wallahi mi nakuahidi, nasema tena, wallahi wa billahi, tuende kumaliza, lakini sababu ni moja tu, mi niko mbali, mtandao wasumbua, wajua hilo swala ni moja tu.
Hakikisha wafanye hima, utume hiyo hela. Kama hela waona basi itakuwa tabu. Hakikisha hivyo vitu utavipata. Kuna vitu inabidi tufanye. Wallahi nakuahidi hilo swala layo kupata show mwisho wa mwaka vyote, au kuna kitu chengine wahitaji?
Mimi nataka hivyo, yaani mimi ninachotaka ni hivyo, nipate hizo show hizo. Kama hapa saizi labda sijapangilia vitu vizuri labda, lakini kama nitakuwa na kingine na kihitaji nitakufahamisha, lakini nataka show.
Aha, inshallah.
Lile swala la kumrudisha yule bwanangu siku nyingi kashakaa sasa hivi kwenye mstari katulia, maana alikuwa kichwa kina mawenge.
Allahu akbar. Nilikwambia wallahi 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 thumma wallahi.
Saizi naona katulia saizi, yani kaeleweka na hela anatoa.
Mashallah, mashallah. Upande wa pili wamchezea we, wamchezea we, nikakwambia swala hili twalimaliza. Basi hakikisha hapo nikikupigia simu wapokea ati.
Haya, haina shida, nitapokea
Kwa hiyo kheri, Allah akijalia, ni kesho nijue simu ni chaji mapema tu, wajua umeme tena wakatakata, mgao ndo mgao.
kesho tu mapema nikiamka au mchana.
Allah akijalia, inshallah, inshallah kheri, inshallah kheri,
Ehe, inshallah nitafanya mpango, nitamtuma mtu akakutumia pesa, kwa sababu kwenye simu sijaika hela, ninayo kesho.
inshallah. Familia lakini alhamdulillah.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri.
Basi kheri, wanafanya hima, tusije tukasumbuana huko mwishoni. Wasumbuaga simu za kuaga nyingi na za lawama, walia wakati mwingine hata.
Yaani mambo yakikufika sasa, si unajua.
Ehe.
Lakini ehe, tena nimekumbuka mtaalamu, usisahau kunitengenezea lile kombe lile.
Aha, inshallah inshallah, yani lile lazima, kwa sababu lile laondoa manuksi manini makila kitu wallahi, yani lile la kwenda kusafisha, takupa la kunywa na la kuoga.
Lile kombe ni muhimu. Sawa, kama ni hivyo ni sawa.
Ah, inshallah kheri, tuseme inshallah, kwa sababu Allah ndo mwenye kuleta, Allah ndo mwenye kutoa, Allah ndo mwenye kuponya. Twamtanguliza yeye kwa kila kitu, inshallah kheri.
Inshallah, shukran.
Haya, inshallah, jazakallahu khair.